Ambazo pia zimefanywa na Rais Samia pamoja na makamu wa kwanza wa Rais Othman pamoja na Rais wa Zanzibar. Tayari yamefanyika majadiliano ya kitaifa Zanzibar kwa ajili ya kuangalia mambo ambayo yanaihusu Zanzibar. Na sisi timu yetu ilienda kwenye mkutano ule chini ya mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Duni pamoja na ndugu Jussa pamoja na Bibabu ndio waliotuwakilisha, na tulipeleka taarifa hii rasmi. Tulifanyia utafiti wa kina, kamati ya uongozi ya chama ilikaa ikapitisha, tukapeleka kijitabu hiki ambapo kwa maeneo makubwa tulitazama maeneo manne makubwa. Moja, tulitazama mageuzi kwenye uchaguzi ili kuondokana na chaguzi za kuibiwa kila wakati, ili kuondokana na mauaji kila wakati wa uchaguzi, ili kuondokana na watu kuumizwa na kupigwa kila wakati wa uchaguzi. Pili, tuliangalia swala hili la vitambulisho ambalo limezungumzwa hapa kwa kina sana. Kila Mzanzibari kuwa na haki ya kupata kitambulisho cha Uzanzibari bila ubaguzi wowote. Na tatu, tuliangalia namna ya kuboresha mfumo wa utoaji wa haki na uendeshaji wa serikali za mitaa. Kwa mfano, tumeangalia mgongano uliopo kati ya madiwani na masheha, na tumewapa options kwamba kama bado mnadhani masheha ni muhimu waendelee kuwepo, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Lakini kama si muhimu, bora waondolewe, madiwani wafanye zile kazi ambazo masheha wanafanya. Kwa tumewapa option. Hatukwenda na mawazo mgando, sababu masheha wamekuwa wakizuia watu kupata vitambulisho na kadhalika, basi waondolewe. Hatukwenda na mawazo mgando, tumekwenda na option. Sababu sisi chama chetu ni chama cha masuluhisho, sio malalamiko. Tumewaambia kazi za masheha na madiwani zinaingiliana, madiwani wafanye hiyo kazi, lakini kama mnadhani masheha ni lazima waendelee kuwepo, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Kule bara kazi ambayo anaifanya sheha huku Zanzibar inafanywa na mtu anaitwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji, na wote wanachaguliwa na wananchi. Sasa basi, kama mnataka tuendelee kuwa na masheha kwa sababu walikuwepo miaka na miaka, basi wachaguliwe na wananchi moja kwa moja. Kwa tumewapa hizo options. Kwa tumeliangalia hilo eneo la serikali za mitaa na masuala ya utoaji wa haki kwenye mahakama, na la mwisho tumeangazia eneo la maridhiano ya Zanzibar, kwamba tuyashushe maridhiano kutoka kwetu sisi viongozi yaende kwenye jamii, yawe maridhiano ya wananchi moja kwa moja. Sio kwamba mnaridhiana huko mnagawana nafasi za mawaziri, makamu wa rais, alafu mnakuja kwenye halmashauri huku mna madiwani sawa kwa sawa. Waziri anapaswa kuteua madiwani wengine wanaoteuliwa na waziri, alafu anateua kwa chama kimoja. Maridhiano gani haya? Mnatakiwa mchague mwenyekiti wa baraza la mji, badala ya kusema mwenyekiti atoka chama hiki, makamu atoke chama hiki, kama ilivyo juu kule kwa rais na makamu, wote wanatoka chama kimoja. Hapo kuna maridhiano. Kwa hiyo tumewaeleza tushushe ili kuwa na msingi haswa wa maridhiano, sio maridhiano yaelee juu tu kwa viongozi. Na safari hii nakumbuka kule bara wenzetu chama kimoja kilikataa majadiliano yaliyozaa kikosi kazi, sababu wakasema wao ni wakubwa, wao wameumia zaidi na uchaguzi, kwa wao wanahitaji mazungumzo peke yao na Chama cha Mapinduzi. Tukasema sawa, hiyo kweli mmeumia huku bara zaidi, lakini sisi tukifanya Zanzibar Sisi huku ndio wakubwa, si ndio? Sisi ndio tumeumia zaidi, si ndio? Lakini tukasema majadiliano yetu tunataka yawe wazi, kila mtu ahudhurie. Hatutaki tena maridhiano ya wakubwa wawili, tunataka wengi zaidi wahudhurie. Ndio maana ya ule mkutano wa Zanzibar, vyama vyote 19 vilihudhuria, na kwenye task force ambayo imeundwa kwa ajili ya masuala ya Zanzibar, vyama vyote vimewakilishwa, ikiwemo hao ambao walikataa kule bara. Na hii ndio maana ya uongozi, kwamba unapokuwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kushirikisha, sio ukishakuwa wewe ndio wewe basi kila kitu unakipata wewe. Na hiyo ndio sifa yetu kubwa kama ACT Wazalendo. Kumbuka wakati wa uchaguzi wa 2020 hali ilivyokuwa, madhila ambayo wanachama wetu walipitia, vipigo, vifo na kadhalika. Ripoti ambayo jumuiya ya kimataifa inairejea kila wakati kuhusu Zanzibar na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu ilikusanywa na mwanamke huyu mnayemwona hapa akiwa katibu wetu wa masuala ya haki za binadamu. Mashirika makubwa ya kimataifa kama Human Rights Watch, Amnesty International walipotoa ripoti yao kuhusu uchaguzi wa Tanzania na uchaguzi wa Zanzibar, walirejea kila kitu ambacho chama chetu chini ya Bipavu walikiandaa. Uwezo mkubwa wa wanawake wa chama chetu kutekeleza majukumu yao. Na tuna wanawake wengi zaidi, kina Kuluthumu Mchuchuli kwenye masuala ya maadili, kina Janet Rite kwenye masuala ya uenezi. Tuna timu kubwa ya wanawake ambao wamefanya kazi kubwa kwenye chama. Kwa hiyo hapa Bipavu na Bihalima mnapotuelezea kazi ambayo wanawake wamefanya, kwangu mimi kama kiongozi ni nyongeza tu, sababu tayari tumeona, na nataka niwahakikishie kwamba tutajitahidi sisi kama viongozi kuhakikisha hapata kuwa na ubaguzi wowote mnapoingia kugombea kwenye nafasi ndani ya chama na kwenye nafasi za uwakilishi kwenye vyombo vya serikali. Tutaangalia uwezo wa watu, hatutaangalia jinsia ya mtu. Mwaka huu mwezi Februari tuliamua kuunda kamati maalum kupitia azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama kwa ajili ya kusimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, miaka yote tumekuwa kule bungeni tuna kitu kinaitwa Baraza Kivuli la Mawaziri. Kwenye nchi za Jumuiya ya Madola, nchi zilizotawaliwa na Mwingereza, baada ya uchaguzi chama chenye wabunge wengi kinaunda serikali. Chama chenye wabunge wachache au wawakilishi wachache kinaunda kinachoitwa serikali kivuli. Baada ya uchaguzi wa 2020 hapakuwa na uwezekano wa kufanya hivyo. Nyinyi mnajua sisi hapa Zanzibar tuna uhakika wa uchaguzi utakapotokea kuwa na wabunge sio chini ya 25. Yaani huo au wa uhakika. Lakini tulipewa wabunge wanne, sio? Tuligaiwa wabunge wanne. Ndio maana wenzangu wako hapa wangepaswa kuwa wanafanya kazi za ubunge, lakini kwa sababu waliamua kunyang'anya kwa mitutu ya bunduki, tukabakiziwa wabunge wanne, tukabakiziwa wawakilishi wanne, sio? Kwa uwezo wa kuunda serikali kivuli ndani ya bunge ulikuwa hauwezekani, lakini tukasema hatuwezi sisi tukakaa kwa kuwa Magufuli aliiba wabunge wetu, tukae tufunge mikono tusifanye kazi. Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama Ikaamua kuanzisha kamati ya kuisimamia serikali. Kamati ile ikaundwa na wasemaji wa kisekta, wengine wako hapa. Katika wasemaji wa kisekta 24 akiwemo waziri mkuu kivuli, tunawaita mawaziri vivuli. Katika mawaziri vivuli 24, mawaziri vivuli 13 ni wanawake.